Saizi mume wangu.
Salama. Kwema huko ulikotoka?
Kwema kabisa, yani nakwambia. Huyo shoga yangu kapata vitu. Unajua katunzwa vitu vya kutosha, makabati, kitanda, magodoro ya kutosha, sio moja. He, yani nakwambia. Hadi kana hisi wivu. Unajua kapata vitu. Haya wengine tuyaache mume wangu.
Mimi niko salama, nimeshinda vizuri. Sasa jana mbona kunipigia simu kuniambia kwamba utarudi leo? Nitegemea kwamba utarudi jana ile ile, matokeo yake hujarudi.
Mambo mengi mume wangu, si unajua tena habari za sehemu kwa na sherehe. Umeshika huku, umeshika sina mimi si ndo shoga yake mwenyewe hapa, kwa lazima nishughulike.
Kwa ulikuwa busy sana kiasi kwamba unamsahau mtoto.
Sasa shoga yangu, wewe ndo najua ndo kila kitu, wewe ndo pacha wangu, ndo maana nimekuambia ujiandae, mwambie mmeo mpange mapema twende.
Na huyu mkuu alikuwa na gubu, sijui hata naanzia wapi mamangu.
Huyu naye bwana nini? Asituchoshe sisi. Wewe bwana, wewe mpangilie, atapangika tu.
Auntie Daya alivyochangamka kwenye shughuli yangu, na mimi sitaikosa shughuli yake.
Najitahidi niyafiche ndani, mwili unakonda yananiumbua, sikujua kwani udhaifu wangu ungenisumbua. Siri ya nyumba ndani, mpita njia hapaswi kujua, umeweka hadharani.
Bwana, nimeamua kumwacha yule mwanamke sababu kuna vitu kavifanya vya kipumbavu. Sidhani hata kama wewe ungeweza. Yaani alisubutu kwenda mpaka kwa mganga, lengo lake anirudishe mimi hapa. Cha ajabu sasa huko kwa mganga alipokwenda, eti kapewa dawa, kaambiwa sijui yapakwe sehemu za siri, kakubali. Kaingiliwa na mganga. Sasa kuna kipindi nilikuwa sipo hapo kama mwezi hivi. Kanipigia simu kwamba na hisi dalili za ujauzito. Ujauzito vipi? Kwa sababu mimi na mwezi mzima siko nyumbani, hatujawahi kukutana na wewe kimwili. Umeelewa? Sasa narudi namsikiliza hoja zake, has make sense. Akikaa usiku anaweweseka, mganga sio unanifanyaje? Sio nikamuuliza, hebu niambie ukweli. Hii mimba imekuwaje kwaje? Anakuja kuniambia kwamba mganga akamuingilia na anahisi hata ile mimba ni ya mganga. Mwanamke huyo unaweza kuwa naye? Mimi siwezi. Wewe unaweza kuwa naye? Kwa hiyo nilichokiona mimi, mama yake aliniita chini eti, "Oh, msamehe, kakosea, siku kimefana kimeshuka." Wakati yeye ndo mtu namba moja aliyochangia ndoa kuvunjika. Nikamwambia mama, mimi sitaki kusikiza chochote kile. Nimemtwanga talaka leo asubuhi. Tatu. Aende mbele.
Yaani unajua, yaani baada ya kuniambia tu haya matukio, yaani nimekaa nimefikiria, aisee unapitia wakati mgumu sana. Yaani naweza nikasema kila mwaka waga unakuja kwa staili yake. Yaani huu mwaka umekuja vibaya.
Wewe.
Mimi nafikiri hilo limeisha kwa upande wangu.
Sawa.
Nafikiri na hayo maamuzi uliyofanya ni maamuzi ambayo ni sahihi sana.
Sasa kubwa zaidi ndio kuitia sopu, so upuzi. Nitafutie wapangaji nyumba, mimi sitaki tena kukaa hapa. Yaani naona kama ni nuksi au mkosi umeingia. Na maisha mapya sasa hivi na mke wangu Hairati, sihitaji kukaa hapa. Wala mimi niingia akilini nimchukue Hairati kule nimlete hapa tuendelee kuishi. Sio kweli. Tafutia wapangaji waje wakae hapa, mimi nikatulize akili.
Au uiuze tu kabisa rafiki yangu.
Kuuza sio kweli, sifikiria kuuza hapa. Nataka tu niipangishe sababu kule mimi naishi vizuri tu, hakuna haja ya kuja tena kukaa hapa.
Mimi nafikiri kwa sasa hivi relax bro. Umepitia wakati mgumu lakini kwa muda huu sasa, haya uwanja umebaki ni wako.
Haina shida.
Yaani wewe cheza nini fresh. Ila kwa hiyo kazi umenipa nafikiri imeisha.
Ba nini?
Nahisi mimba mganga ni ya kwako.
Una hakika?
Nina uhakika mganga. Kwa sababu nakumbuka ile siku ulosema unanipaka dawa. Hadi leo hali yangu haiko sawa.
Wazazi wako wanajua?
Hawajajua, ila ndo ananisia. Na nawaza wakijua nitawaambia nini wazazi wangu? Nitawaambia nini? Mimba ni ya mganga. Mara tisa hata ingekuwa bora hata mwendesha bodaboda, sio mimba ya mganga.
Mganga sio mtu.
Ni mtu lakini sio kwangu.
Sio mimi mganga anipe mimba. Kweli haiwezekani.
Ba. Sikia. Haina haja ya kulia. Nenda, mimi nitakutafuta. Unaelewa?
Sawa, mimi naenda nyumbani. Ila jifikirie nafanyaje na hii mimba.
Sawa. Sawa. Yaani nimekaa miaka yote hii sijapata mtoto sasa hivi watoto wanakuja. Nakuita baba kijacho. Sawa. We, ng'ombe zeki maini. Chimbunga nenda kuitwa baba tena. We. We. Iya, mtalishisha nkoba. We, na kizaliwa jina lake na mwita nani? Kafuku.
Ndio mganga.
Ndio.
Nimekuja hapa na shida mganga.
Shida gani?
Shida yangu mimi biashara zangu hazitoki mganga. Yaani najaribu kaa kutwa nzima biashara hazitoki, na kingine nimepata sifa zako ndio maana nimetoa mguu wangu mpaka kwako.
Sifa zangu zimeenea kote Komoro, Australia, kote hizo ndio najua, Nigeria. Dawa za Chimbunga kiboko. Umeelewa? Mimi ndo kiboko ya waganga. We.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo naomba msaada wako mtaalamu.
Usijali, dawa utapata na utafanya biashara utakuwa bilionea. Sikia. Hapa kuna masharti. Umeelewa? Inabidi uniletee macho ya bundi.
Mtaalamu, mimi macho ya bundi nayatolea wapi mimi?
Mbona mchezo mdogo tu kwa Chimbunga huu? Mchezo mdogo sana. Macho ya bundi? Ba. Mchezo mdogo sana.
Basi mimi naomba nisaidie unavyojua wewe.
Sawa. Nakusaidia kutafuta mimi hapo. Umeona? Haya, sababisha lipa namba hapo 100,000 hapo. Tuma 100,000 hapo.
Ah, okay.
Hiyo, alafu na nyingine uende leo, kesho unapokuja uje na ubupo, unajua ubupo?
Ubupo? Ah, sawa, naujua.
Ubupo uje nao ubupo. Kwa hiyo na mimi nitakuwa nimeshapata macho ya bundi hayo, nitajua niyapate wapi. Na kupiga dawa we, yaani wateja wote miminika mpaka mwenyewe utaona kero.
Hapa ni tayari mtaalamu.
Tayari hapo.
Ya, nisha. Angalia huko muamala kama.
Message. Nimesikia message hiyo.
Basi sawa mtaalamu, mimi naomba nisaidie kwa sababu napitia maisha magumu sana. Yaani kwa siku nauza 200.
200? 200 sherehe ya kununua pipi tu hiyo.
Ndio maana nimekuja kwako.
Pole sana. Basi hapo tatizo limekuja mwenyewe Chimbunga.
Basi sawa, mimi nitashukuru kama utanisaidia.
Mimi ndio kiboko ya waganga. Waganga wanakuja hapa na wapa dawa wanaenda kutamba huko.
Da.
We, moto mwingine.
Basi sawa, mimi naenda.
Haya sawa. Karibu sana, ila kesho usisahau kuja. Ndio na upo na mimi nitakuwa nimeshapata hayo macho ya bundi, tunaweka vitu sawa pale, wewe utakuja kunishukuru mara 8.
Basi sawa, hakuna.
Haya sawa, karibu.
Twende ukaona mganga nini hapa mshenzi wewe. Nimekuja mganga. Mzigo wako huyu. Binti kaachika kwa mumewe huyu. Ulioyataka sasa yamekuwa. Si unanielewa? Sasa nisikilize kwa makini mganga. Huyu binti huyu nataka asifanyiwe kitu chochote cha unyanyasaji. Nataka mwanangu akae hapa umlishe mpaka atakapojifungua. Na akijifungua nakuja kuchukua binti yangu, uchukue mtoto wako. Mshenzi we mganga usiokuwa na haya wala usiojua vibaya. Kazi ya kutumia tumia watoto wa watu tu na kuwapa mimba wateja, usiokuwa na haya wewe mganga gani? Malaya mbwa wewe. Sasa nimetoa angalizo, mwanangu apate shida. Naima, chochote kitakachokukuta hapa, awe anakufanyia unyanyasaji, anakunyima chakula, niambie. Jela inamuita huko.
Mama! Mama!
Ba. Twende ndani. Twende ndani, mama yako shakuleta. Ingie ndani. Ba. Karibu.